وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون، بعد ya himdi na kurudisha shukrani kwa Allah jalla jalaluhu na swala na salamu juu ya muallimu albashariya al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika Ijumaa ya leo ya mwezi wa Rajab, miongoni mwa miezi mitukufu katika ile miezi minne ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia kuwa mitukufu. Tunakumbushana katika khutba ya Ijumaa ya leo kwamba mwanadamu katika maisha haya ya kidunia, miongoni mwa mambo ambayo yanatukumba mara kwa mara na miongoni mwa mashakili ambayo tunayapitia kila leo ni mushkili wa ugonjwa, magonjwa mbalimbali, aina na sampuli tofauti tofauti, amradhun hisiya wa amradhun ma'nawiyya, magonjwa ambayo tunayahisi ya mwili na tunayaona, na magonjwa maanawia ambayo pengine mwanadamu hata hajui kwamba ugonjwa ule anao. Orodha ni ndefu ya magonjwa kama hayo hisia, wanadamu leo wanayapitia katika maisha yao. Hata wakati huu tukizungumza maneno haya, kuna ndugu zetu ambao wako nje wamekwenda kutafuta tiba na ilaji, mwenye maradhi ya moyo, ni maradhi ya presha, sukari na mengineo. Na amradhun hisi na amradhun ma'nawiyya ni magonjwa ya kimaana. Haya ni magonjwa ambayo huwezi kuyaona na pengine huwezi hata kuhisi kwamba unao magonjwa haya. Chuki ni ugonjwa, lakini si rahisi kujua kwamba una ugonjwa wa chuki ukamchukia Muislamu mwenzio. Hasad ni ugonjwa, lakini si rahisi Muislamu kujua kwamba ana hasad na mengineo kama haya. Yanakuja kwa sababu mbalimbali na mengine hayana sababu. Hasidi wakati mwingine hana sababu, mwenye chuki wakati mwingine hana sababu, anatafuta kisingizio tu, lakini hana sababu. Anaweza kutumia kisingizio cha dini ya kupitisha chuki zake, au kutumia kisingizio cha dini kupitisha uhasidi wake. Haya yote ni magonjwa. Jambo ambalo tunalizungumzia katika khutba ya leo ni tiba, mojawapo wa tiba kubwa ambayo tunayo katika Uislamu, lakini wengi kati yetu sisi Waislamu tiba hii hatujaizingatia. Ni kweli Waislamu alhamdulillah wanatafuta mbinu mbalimbali, namna mbalimbali ya kwenda kujitibu, Lakini kuna tiba kubwa ambayo tunayo katika Uislamu, tumehimizwa kuifuatilia tiba hiyo, na ni tiba ya ajabu, tiba inayoleta natija ya ajabu. Vipi inafanya kazi ni jambo ambalo mwanadamu hawezi kulielewa. Mwanachuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah anatuambia katika kitabu chake Zadul Ma'ad, chini ya mlango alipokuwa anazungumzia masala ya tiba, akataja ya kwamba kuna adwiya allati tashfi al-amrad, pana dawa ambazo zinatibu magonjwa mbalimbali. Lam yahtadi ilaiha uqulu akabir alulama, dawa hizo wale matabibu wakubwa wenye akili kubwa zaidi katika tiba hawajaweza kuitambua dawa hiyo ni dawa aina gani, na lao wataweza kuijua hawatoweza kufahamu inafanya kazi vipi. Dawa hii anaendelea kuielezea Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, anasema mina sadaqati wad-du'a wat-taubati wal-istighfar wal-ihsani ila al-khalq wat-tafriji 'anil kurub. Haya ni baadhi ya mambo ya tiba ambayo yameletwa na Uislamu kupitia kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo dawa hizi uqulu akabir ulama lam yahtadu ilaiha, akili za matabibu wakubwa duniani hawajaweza kufahamu tiba hizi ni tiba aina gani na zinafanya kazi namna gani. Kwa hivyo katika khutba ya leo, ingawa Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ametaja baadhi ya mambo haya ambayo mmeyasikia, mina sadaqati wad-du'ai wat-taubati wal-istighfar wal-ihsani ila al-khalq wat-tafriji 'anil kurub. Leo tushike moja peke yake, mina sadaqa. Tuangalie ajabu ya sadaqa, namna inavyofanya kazi ya kumletea Muislamu tiba ya maradhi ya aina yoyote alionayo. Na haya, kabla ya kuendelea kuelezea maneno yanayofuata ya Ibn Qayyim, yanatiliwa ushahidi na nguvu kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqad qala al-Mustafa alayhi salatu wassalam fima rawahu al-Baihaqi wa min riwayati Abi Shaykh عن أبي ومن رواية أبي الشيخ عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة، داووا مرضاكم بالصدقة، watibuni wagonjwa wenu kwa sadaqa. هذا الحديث حسنه العلماء، منهم الشيخ الألباني رحمة الله تعالى عليه في صحيح الجامع في حديث رقم 3358 في صحيح الجامع. Tibuni wagonjwa wenu kwa sadaqa. Sasa anaendelea mbele Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, anasema na jambo hili la kwamba sadaqa linatibu maradhi, linatibu ugonjwa. Qad jarrabnaha nahnu wa ghayruna min hadha umuran kathira, tumekwisha kufanya practical, tumekwisha kutekeleza sisi wenyewe kufanya tajruba sisi na wasiokuwa sisi katika mambo ya kutoa sadaqat katika ugonjwa, tukaona katika kufanya hivyo kuna mambo makubwa ya ajabu. Mbele akiendelea hapo hapo katika Zadul Ma'ad anatuambia ya kwamba jambo hili watu katika umam biikhtilafi adyaniha wa milaliha kadhalika wamekwisha kuwafanyia majaribio mambo haya, wakaona kwamba ni ukweli.
As-sadiqul masduq sallallahu alayhi wasallam. Lakini kama alivyosema Ibn Qayyim, ni jambo ambalo lam yasilu ilayhi ilmu a'lam al-atibba, ni jambo ambalo tabibu yoyote aliye juu kabisa duniani ilmu yake haijaweza kumpelekea kufanya utafiti na experiment na majaribio ya kujua hili jambo linamtibu vipi Muislamu, hawezi kujua. Maana ni mambo ambayo yamefungamana na aqida, mambo ambayo yamefungamana na iman ya Muislamu. Allah subhanahu wa ta'ala huwa shafi, wa idha maridtu fa huwa yashfin, na ninapokuwa mgonjwa yeye jalla jalalu ndiye anayenitibu. Si mambo ambayo tabibu leo anaweza kukaa akakuelezea, hata yeye mwenyewe pia haelewi. Lakini wale ambao wametekeleza jambo hili kwa iman, wamelifanya hili kwa kuamini kwamba haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam, waliona mambo ya ajabu. Mwanachuoni al-Imam adh-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala juzuu ya 8 kurasa 408, al-Imam al-Baihaqi kadhalik wamenukulu ya kwamba kaja bwana mmoja kwa at-tabi'i min at-tabi'in Abdullah ibn Mubarak radhiyallahu anhu, akaja akamwambia, ya Aba Abdurrahman, ewe Abu Abdurrahman, huyo ni Abdullah ibn Mubarak rahimahullah, amwambia qurhatun fi rukbati منذ 7 سنين أعالجه بأنواع من العلاج وسألت فيها على أطباء فلم أنتفع. Mimi nina donda au madonda ambayo yamenishika katika goti, damu inatoka kuendelea kwa muda wa miaka 7. Nimetafuta kila aina ya tiba, nimeuliza kila aina ya tabibu, sijapata manufaa, sijaona dawa. Sasa hebu nielekeze ewe Abu Abdurrahman, kuna namna nyingine tena ambayo unaweza kunipa? Qala lahu Abdullah ibn al-Mubarak radiyallahu anhu, idhhab fanzur mawdi'an yahtaju fihi an-nasu ila al-ma' fahfar hunaka bi'ran fa inni arju an tanbu'a min tilka al-'ain ma yumsiku bihi qurhatuk. Nenda katafute sehemu ambayo watu wanahitajia maji, nenda ukafukue kisima, nenda ukachimbe kisima ili kitoe maji, watu wapate maji. Sasa yale maji ambayo yatatoka pale ya sadaka, watu watakavyonufaika, jinsi watakavyonufaika na yale maji, na taraji na hii damu inayokutoka katika hili goti itakuwa ni sababu ya kusimama. Fafahala ar-rajul, bwana yule akaenda katafuta sehemu panapohitajia maji, watu wana shida na ukame wa maji, akaenda akawafukulia kisima kikatoa maji, watu wakanwa, watu wakanufaika na yale maji. Fa idha hiya bi bid'ati ayyam, ni masiku machache peke yake. Fa idha bihadha ar-rajul shufi, akitahamaka yule jamaa katika goti lake ni kama ambaye hakutokea jambo lolote. Imam al-Baihaqi rahimahullah baada ya kunukulu athari hii akaendelea mbele akasema, wa fi hadha al-ma'na, na katika maana hii ya athari ambayo imetajwa kutokana na maneno ya Abdullah ibn al-Mubarak aliyomuhusia yule Muislamu ende akatoe sadaka, na naam, sadaka ikafanya mambo yake makubwa ya ajabu. Katika maana hiyo hiyo, hikayatu Sheikhina Abi Abdullah al-Hakim. Na mimi al-Baihaqi hivi sasa naelezea kisa cha shekhe wangu, mwalimu wangu Imam al-Hakim Abu Abdullah, mtunzi wa kitabu cha hadithi mashhur kinaitwa Al-Mustadrak. Mwalimu wake Imam al-Baihaqi huyo anasema quriha fi wajhi, alikuwa ana hayo madonda katika uso wake, alsa ya uso, alsa sio katika tumbo peke yake, madonda yamemjaa katika uso, amepata tabu. Faalaja waalaja mundhu qariban min sana, takriban mwaka mzima yeye atafuta dawa.
Amaliza tabibu huyu, enda kwa tabibu yule, aulizia huku, aulizia huku, lam yantafi bi shay'in min dhalik. Fasala Aba Uthman As-Sabuni an yad'u lahu fi majlisihi yawm al-jum'ah. Imam al-Hakim sahibu al-Mustadrak, baada ya kupatwa na mkasa huo na msiba huo na janga kama hilo la maradhi, ikawa hata kutoka nyumbani ni shida, mwaka mzima anaugua, madonda yamemjaa kwenye uso. Akamfuata al-Ustadh al-Imam Abu Uthman As-Sabuni, mmoja katika wanazuoni wakubwa aliyekuwa akiishi zama za Imam al-Hakim. Akamwambia, nakuomba katika majlisi yako ya siku ya Ijumaa nami niombee dua, Allah subhanahu wa ta'ala niondolee janga hili. Abu Uthman As-Sabuni rahimahullah daa lahu wa akthara an-nasu min at-ta'min, na watu wakakithirisha katika taamin, maana huyo ni mwanachuoni, kuathirika kwake ni kuathirika kwa umma. Akiwa amekaa nyumbani na yeye ni alam min a'lam al-hadith, jabal min jibali al-hadith, mwalimu wa mwanachuoni Ad-Daruqutni, Abu Nuaim al-Asfahani, hao ndio wanafunzi wa Imam al-Hakim, na akiwemo al-Baihaqi kadhalika. Ni hasara ngapi kwa umma? Jamaa wakakithirisha katika taamin kumwombea Imam al-Hakim. Falamma kanat fi al-jum'ati al-ukhra, ilipokuja Ijumaa inayofuata, fa idha bimra'atin tulqi ruq'a fi majlisi Abi Uthman, mwanamke mmoja katika wale wanawake wanaokuja kuswali Ijumaa akarusha kikaratasi kikaingia kikatua katika majlisi ya Abi Uthman As-Sabuni. Jamaa wakifungua kikaratasi wakasoma maneno ya yule mwanamke, anaeleza, anasema siku ile ya Ijumaa ambayo nyinyi mliomba dua, mimi, yule bibi asema, udtu ila baiti, nilirudi nyumbani kwangu, fajtahadtu fi du'a fi tilka al-laila li Abi al-Hakim, nikafanya bidii, nikaendelea na juhudi kubwa ya kumwombea mwalimu wetu, shekhe wetu Imam al-Hakim rahimahullah. Usiku nikasimama kumwombea Imam al-Hakim. Nilipolala, raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fil manam, nikamuota Mtume sallallahu alayhi wasallam akanijia usingizini kwenye ndoto. Faqal, kaniambia, qulu li Abi Abdillah, mwambieni Abi Abdillah al-Hakim, an yuwassi'a ala almuslimina fil ma, atoe sadaka ya maji kuwapa Waislamu. Maneno yale pale pale akafikishiwa Abu Abdillah al-Hakim rahimahullah, akaambiwa haya ndiyo maneno. Pale pale akatekeleza, kukaletwa mitungi ya maji, akatoa katika sadakati ya maji, maji yakawekwa paka barafu ili watu wanywe maji ya baridi. Fama marra alayhi usbu', wiki moja haikumalizika, fa idha bishifai yadhharu fi wajhihi, uso wake pale pale ukaanza kubadilika, uso wa Imam al-Hakim. Fa asbaha ahsana mimma kan, uso ukang'ara zaidi vile ulivyokuwa pale nyuma. Hii ndiyo ajabu ya sadaqat, namna inavyofanya katika ugonjwa. Ayuha almuslimun, tiba hii na dawa hii Waislamu wengi tumeisahau. Naam, ni sawa na ni vizuri Waislamu kukimbilia tiba mbalimbali, al-adwiya al-hissiyya, al-ilaju al-hissi, hiyo ni sabab min asbab ash-shifa, wasila min wasaili al-istishfa, hilo linatakiwa kufanywa na Muislamu. Walakin fi nafsi alwaqt, Muislamu anatakiwa atangulize hili mbele zaidi, maana hujui pengine sadaka moja peke yake huenda ikawa ni sababu ya kuondoa matatizo yako yote. Sadaka inatibu kama inavyotibu maradhi, inaondoa balaa, inaondoa mashakil, inaondoa misiba, inaondoa majanga, Inna lisadaqati ta'thiran fi daf'i albala wal kurubat. Hayo maneno Ibn al-Qayyim rahimahullah katika Alwabil as-Sayyib kurasa 49 mpaka kurasa 50. Inna lisadaqa, hakika ndani ya sadaqa muislamu anapotoa, ta'thiran, mna taathiri ndani yake, fi daf'i albala, katika kuondoa balaa na misiba. Tena jambo la ajabu ni kwamba haiangaliwi yule anayetoa sadaka ni nani, walau min fajir, hata kama ni mtu ambaye ni fajiri, si lazima awe mtu mwema, bal min kafir, hata kafiri hasa akatoa sadakat, akafanya ihsan ila al-khalq, akafanya tafrij al-kurubat, pia nayo inamfaa ile yale mambo ya khairi mazuri anayofanya. Ndio maana unaweza kumwona mtu asiyekuwa Muislamu anayeabudu sanamu, anaabudu ng'ombe na ndovu na wanyama mbalimbali, lakini anafanya mambo ya khairat, mambo ambayo ilikuwa labda yafanywe na Waislamu lakini wakarudi nyuma, huyu akaja akayafanya pengine, na huku anatembea na kifuko chake cha mambo ambayo yanatoka katika mwili, si mzima. Huenda ikawa yale mambo mazuri anayowafanyia wanadamu, anaowafanyia wanyama, anaowafanyia ndege na kuwafanyia watu, ndiyo sababu ya yeye kubaki hai na kupumua mpaka muda huo. Maana na yeye pia kadhalika inamfaa. Hii ni jambo ambalo Waislamu tumelisahau mno. Kwa hivyo Waislamu tunakumbushana kupitia kwa khutba ya Ijumaa ya leo ya kwamba tusibaki nyuma katika tiba hii kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه، أما بعد. أيها المسلمون، نعم، kama tulivyotanguliza katika khutba ya kwanza kwamba kuna mambo ya ajabu makubwa ambayo yanapita katika kutoa Muislamu sadaqat na kumuondolea balaa na kumuondolea magonjwa mbalimbali, kila aina ya ugonjwa, magonjwa ambayo ni mustasia, magonjwa ambayo yanakuja na kukita katika mwili wa Muislamu, pia yanaweza kuondoka kwa ajabu ya jambo la sadaka ambalo huenda Muislamu akalichukulia kwa usahali, lakini sio jambo sahali mbele ya Allah Jalla Jalaluhu. Lakini tufahamu ya kwamba ili hii sadaqat ambayo Muislamu anaitoa kwa ajili ya talab ashifa, kwa ajili ya istishfa, kwa ajili ya kutafuta ilaji kutoka kwa Allah Jalla Jalaluhu, mna baadhi ya mambo ambayo lazima Muislamu ayazingatie. Miongoni mwa mambo haya ni kwamba asichukulie Muislamu sadaqat peke yake ndio itakuwa ashifa. La, Muislamu anatakiwa kadhalika wakati huo huo aangalie asbabu alilaj. Hivi visa ambavyo tumevitaja kutoka kwa vitabu vya wanazuoni ni watu ambao huko nyuma walijaribu asbabu shifa, wakaona kwamba hazikufanya kazi, wakarudi katika sadaqat, wakaona athari yake na mambo yake makubwa ya ajabu. Kadhalika tusisahau ya kwamba yule anayetafuta tiba na shifa kupitia kwa sadaqat asifanye hivyo kwa moyo na nafsi inayosema ya kwamba ngoja nijaribu, ngoja nami niangalie ni kweli ama si kweli, ni kweli sadaka inatibu, hebu ngoja nitoe. Usiseme maneno hayo, haitofanya kazi, unajisumbua. Maana tiba hii inafanya kazi lilmu'min almuqin biwa'di Allah alwathiq bikalami nabiyhi sallallahu alayhi wasallam. Muislamu ambaye ana yaqini katika maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam na ana thika na confidence ya kwamba Allah Jalla Jalaluhu ndiye anaileta shifa. Ikiwa unapitia katika tiba hii, usifanye kwamba ni majaribio. Unafanya kwa kuamini ya kwamba jambo hili liko na Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa shafi. Kadhalik yule anayetoa sadaqat azingatie ya kwamba sadaqat inakuwa ni bora na inapendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala idha ukhrijat min tayyibi al-amwal, katika mali ambayo ni safi, mali ambayo nzuri. Usianze kurudi, usirudi katika mali yako uliorokota rokota hapa na pale, min haramin wa min shubuhat, Ukasema sasa hii hebu toeni sadaka, kumbe ni mali ya riba. Hii hebu toeni sadaka, kumbe mali ya hongo. Hii toeni sadaka, kumbe mali ya kuiba. La, sadaqat tukhraj min tayyibil kasb, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. La mwisho kumalizia, ayuha almuslimun, ni yule muislamu anayepitia katika kutoa sadaqat talaban lishifa wa talaban lililaj min Allah subhanahu wa ta'ala, an la yayas, usikate tamaa. Usije ukatoa sadaka mara moja, siku moja, Ijumaa moja ukatoa sadaka, siku ya pili Jumamosi, Jumapili, mbona sijaiona hiyo tiba ambayo naambiwa? Haifanyi kazi namna hiyo. La budda an tasbir wa rubbama tukarrir as-sadaqat, a'id sadaqa ba'da sadaqa ba'da sadaqa, fuatiliza zile sadaqat, na hatimaye hapo punde sipunde utaona mambo ya ajabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala la yu'jizuhu shay, alladhi biyadihi al-amru kullu subhanahu wa ta'ala. Kwake yeye hakuna jambo ambalo litakuwa ni la ajabu wala jambo la kumshinda. Hadha wa sallu wa sallimu ala man umirtum bisalati wa salami alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ij'al lana wa lil muslimina min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin wa bala'in makhraja. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.